أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. من أين أبدأ والحديث كرام، فالشعر يقصر والكلام كلام. من أين أبدأ في مديح محمد؟ لا الشعر ينصفه ولا الأقلام. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masahaba wametuelezea kuhusiana na akhlaq za Mtume Muhammad, na katika jumla ya pokezi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Qur'anan yamshi ala dhahri al-ard. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Qur'ani inayotembea, na Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea Qur'an, law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu walau ji'na bimithlihi. Maana yake nini? La shi'ru yunsifuhu wala al-akhlaq, hakuna kinachoweza kumuelezea Mtume Muhammad. Sasa kama tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni Qur'an, tuiangalie Qur'an. Wakati tunaiangalia Qur'an ndio tunamwangalia Mtume Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, alladhi khalaqa al-maut wal haya liyabluwakum ayyukum. Kifo amekiumba Allah subhanahu wa ta'ala na uhai ameumba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lengo la kuwepo vitu hivi viwili liyabluwakum, pigia mstari, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akutahinini, akupeni mtihani, yupi kati yenu atakuwa ni ahsanu amala. Hapa maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia quality, anaangalia ubora, haangalii idadi. Anaangalia nini? Unaweza ukafanya kitu kidogo kikawa na quality na ubora na kiwango hicho kikakupa thamani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki kuingia kwenye maana ya ihsan, sababu ihsani ina maana si chini ya nne. Ina maana ya maokoto, ahsin ila nnasi tasta'bidu qulubahum fatalama sta'bada al-insana ihsan. Lakini ihsani ina maana ya ikhlas, kwamba chochote unachokifanya mfanyie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsani ina maana ya popote unapokaa, popote unapofanya kazi, lolote unalolifanya, antastashira adhamat Allah, uwe na feeling, uhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ibada ni kalima jamia. Kikao kumswalia Mtume ni nini? Ibada.
Kivaa kwa nia ni nini hiyo? Tuachane na wale wanaosema kwamba ibada tauqifia, kwamba nyie mmekaa mmemkusanyikia Mtume, mmelipokea hilo moja kwa moja kwa Mtume kukaa hivi, kwamba ibada ina sura maalum. Sitaki kwenda huko. Sasa hii ihsani ndio inatakiwa iwepo katika maisha yetu. Hata elimu hii inapokosa ihsani inakuwa haileti matunda yanayotarajiwa. Ndio unakuta mtu ana elimu lakini kwa wake za watu. Kwangu naambia niseme hizi hadhara ni lazima tuambiane ukweli.
Sole Bwana Mtume Muhammad kipande hiko.
Haiwezekani una elimu alafu ukawa ni kinara kwa wake za watu.
Sole Bwana Mtume Muhammad. Sole Bwana Mtume Muhammad.
Haya tunasema, na ikitokea katika hadhara tunakuja tukakatazwa, tukaambiwa tusiseme kwa sababu tunasema kweli, tutakuwa kabisa hawa neema. Si wengine tusiposema tunafurahi, wengine wasiposema wanaweka nongwa, wakiondoka siendi tena, sijasema. Ukiwa na elimu, elimu iwe na ihsani, wache kurogana. Katika nafasi za uimamu, Mufti juzi kazungumza kwamba watu waache kufanyana nini hasadi. Mimi ni mhanga, nishawahi kuswalisha mahala, wakati naswalisha chini nikakanyaga, nikaona kuna vitu vizito vizito, vitu vigumu vigumu, nikasema ngoja nimalize swala la asiri. Kumaliza nikampa mzee mmoja nyuma, bwana wewe endelea na tasbih. Juzi takaenda shauri kwa ngoja niendelee na tasbih, ngoja niendelee na tasbih zangu, lakini niangalie hapa. Kaambia mzee wewe endelea, ongoza, mimi nitaendelea nazo kimoyo moyo. Kufungua chini ya miharabu nikakuta hirizi na usinga.
Kama jina lako.
Na
Kama jina lako na Usinga.
nimekuona ayyukum ayyukum, tuache hasadi. Na ndio maana waliotangulia walikuwa wanajifunza ilmu al-ihsan. Masahaba wanatuambia tulikuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fata'allamna al-iman thumma ta'allamna al-Quran fazdadna bihi imana. Tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Cha kwanza alichotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni iman, ni ihsan. Thumma ta'allamna al-iman, kisha thumma ta'allamna al-Quran, kisha tukajifunza Quran, fazadna bihi imana. Ile Quran ikatuzidishia nini? Imani tuliyojifunza kabla ya kusoma Quran. Maisha ya Muislamu ni ihsan. Kama ihsani ingekuwa imetamalaki katika maisha yetu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yuqaddiru, ndio anayepanga, tusingeoneana choyo. Ingekuwa katika mambo yetu, hata katika mambo yetu ya kitaasisi na kisiasa tunatangulizana kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakri anashauri kwamba mimi naona ukhalifa apewe Umar. Umar anasema, Abu Bakar, sijawahi kusikia maneno yanayoniudhi kutoka kwako kama maneno haya. Mimi nashauri wewe ndio khalifatul muslimin, wewe sallallahu ala nabii Muhammad. Wakati ihsani ipo katika vifua vya watu, mtu anamwangalia mwenzake anaona wewe bwana, tangulia, una sifa, una qualification kuliko mimi. Lakini leo anaweza mtu akawa na qualification, ambaye hana qualification anamtengenezea zengwe, anamchinjia mpaka mbuzi.
Sema Singa wewe.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.